Hamjambo, mi nauliza swali moja. Hii serikali ya Kenya Kwanza haioni vile watu wanaumia? Hawaoni vile watu wanaumia? Eh? Hawaoni vile watu wanaumia? Hawaoni hata akina mama vile wanaumia? Eh? Hmm? Kila mtu anaumia, lakini akina mama ni zaidi. Eh? Sababu wakati ule mtu mwanamke anaona mtoto wake akilala njaa ama akishinda njaa ama wakati ule mtoto amekuitisha kitu unakosa, unahukumika zaidi. Na si ati ingekuwa hivi. Hii ni mambo na kulipa ushuru, kuambia watu walipa ushuru wa juu. Ndio maana imeleta hii mambo mengi, na hata ushuru umelipwa na hakuna kitu kinaonekana. Eh? Hakuna kitu kinaonekana. Hata afadhali angeacha ikakaa vile vile ilikuwa wakati ule mwingine wa Uhuru. Kazi tu ni kuenda juu ya magari, juu ya magari yakiongea, na kuna kitu mnafanya, sijui manyumba, sijui ya NYS, sijui nini nini hizo. Eh? Eh? Unajua, wacha kuona ati watu wanakusikiza unafikiri ati wako na haja na wewe. Eh? Eh? Ati tutafanya, ati nitatafuta kazi. Kazi iko wapi? Hiyo kazi iko wapi? Eh? Shukisha ushuru, shukisha vitu. Haina haja ya kusema ati unatafuta kazi. Eh? Shukisha ushuru mwanzo, baadaye kazi. Eh? Shukisha ushuru mwanzo, baadaye makazi yao unasema ambao haieleweki hata iko wapi. Hmm? Sababu kwanza sisi akina mama ndio tunaumia. Hakuna kile vile utapatisha ushuru na huongezei watu mshahara. Unaona? Unapandisha ushuru, mshahara unaongezewa. Unapandisha ushuru, unaimarisha watu kufanya biashara. Hmm. Lakini kama ni kushinda tu ukisema sijui nini, mimi najua hata wale wamechaguliwa na Kenya Kwanza, sijui Kenya Kwisha, najua wana regret. Na nafikiri hata wengine wanajificha, hata wataka kuonekana. Najua hawataki hata kuonekana. Mtu ambaye anajiita Kenya Kwanza. Mbeleni walikuwa belebele wanaenda ni sisi serikali ni yetu. Saa hii naona najua wanajificha. I'm very sure. Wanajificha sababu sasa hata wanaona hata wameaibika. Eh? Eh? Sasa watu wakiongea, mtu wakiongea na watu uongo. Akisema nitafanya hivi na hivi uongo. Nitafanya hivi na hivi uongo. Mimi siwezi toka tena. Mimi siwezi, hiyo ni hiyo. Eh? Eh? Yaani kila mtu amekujua wewe ni muongo mpaka wapi? Eh? Lakini wasijali, wasijali. Mungu yuko. Mungu yuko. Kama kweli ni Mungu alikupandisha hapo, utaendelea na utatawala. Lakini kama si Mungu, utashuka tu. Kama si Mungu alikupeleka hapo, utashuka tu. Never mind. Usijali, watu wameumia kutosha. Hakuna amani kwa manyumba. Wengine wamekosana. Imagine mtu anakuwa mkubwa anaongoza watu, lakini kwa manyumba watu wanakosana sababu ya mashida shida. Eh? Hmm? Ati mtu analala njaa na shida njaa. Ati unaona mwisho wa mwezi umefika huna pesa ya kulipa nyumba. Roho inaanza kupiga. Hujui utafanyaje. Shule ndizo hizo hazilipiki. Eh? Hapana. Hapana, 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 hapana.